Nataka niseme ukweli tuelewane. Kwa hiyo hili la matumizi ni baya. Unamkuta mkurugenzi ananunua gari la milioni 400 na kitu. Fedha tumehangaika nazo kuzipata za CSR. Wananchi watoto wanachangishwa. Unakuta madawati hayajatosha. Nataka kazi yako ya kwanza kwenda kumsimamisha huyo mkurugenzi leo.
Nataka wa TANESCO niulize haya maswali. Yuko wapi manager wa TANESCO au msaidizi wake? Anaona hii ziara ni yetu tu. Huyo manager ana muda gani hapa? RSO. Huyo manager wa TANESCO amekaa muda gani hapa? Yuko wapi rasi? Ana miaka 4. Kwa nini hapa? Kwa sababu si ndio tungemuuliza na yeye hajaja hapa. Mtoe hapa, mdimoti mumrudishe huko alikotoka. Tafuta manager mwingine. Na atakaye kuja kazi yake ya kwanza ni kushughulikia masuala ya umeme. Kwa sababu angekuwa hapa si tungemuuliza akatujibu.
Ninaambiwa ana mambo ambayo hayaendani na maadili ya kazi yake. Zipo tuhuma kwamba anachukua hata wake wa watu. Nilikwisha kumuonya siku za nyuma, nafikiri hakuweza kuonyeka, na kwa sababu jukumu langu pia ni kusimamia maadili na nidhamu za watendaji, ninakuagiza Mheshimiwa Jafo uongee na Mheshimiwa Mkuchika kwamba huyu kazi ya udasi nimeitengua leo. Mtafutieni kazi ya chini ambayo aliyo nayo na uwezo, na asifanye hapa. Kwa hiyo utamweleza Mkuchika niletee mapendekezo, au kama yuko hapa mnayemuona mwingine anafaafaa udasi nimpe.
Na hajakueleza kabisa.
Nilimuomba majina hayo na alichoniambia kwamba Mheshimiwa Waziri hajampa. Ndio majibu nilikuwa nikipewa. Mpaka jana usiku naongea na OCD.
Ni nani huyo?
ACD Urio.
Anaitwa nani?
ACD Urio.
Orio.
Ndio.
Basi namteremsha cheo na leo hata kuwa staff officer. Tekeleza hilo. Umenielewa? Kuanzia leo sio staff officer. Na toa taarifa kwa IGP. Huwezi ukawa unatoa order alafu mtu anakaa tu. Anasimama kazi kuanzia leo.
Na kuna wakati nilimtuma mkuu wa mkoa kuja kushughulikia ishu yake. Sasa kwa sababu ya haya bado hajajirekebisha, ninamsimamisha kazi kuanzia leo. Huko aliko andikiwe barua kwamba hana kazi ya kuwa mkurugenzi wa hapa Igunga. Kwa hiyo Mheshimiwa mkuu wa mkoa na uongozi wa Igunga, mkae mteue mtu ambaye ana nidhamu, ambaye hata dhulumu watu, aanze kukaimu wakati napanga mipango ya kumteua mkurugenzi mwingine wa kuja hapa atakayeendana na kazi yangu.
Waziri, this is the last warning. Nilitaka leo nikufukuze, wala sifichagi mimi nakufukuza huku na niangalia, kwa sababu mimi nasimama badala ya wananchi. Sitaki wananchi wangu waendelee kusumbuliwa wakati pesa zipo. Uchumi unashuka kwa sababu ya uzembe wa watu wachache tuliowakabidhi madaraka. Sasa ninataka ndani ya siku 7 ishu kama hii isitokee hapa. Ninyi fanyeni mnavyojua. Kama mnatumia diversion hiyo, kama mnatumia diversion hiyo, kama mnatumia diversion huko, ndani ya siku 7 nataka magari yawe yanapita na spidi hapa.
Sasa mimi Lugola nampenda sana, ni mwanafunzi wangu, nimemfundisha Sengerema Sekondari. Pamoja na mwili wake na ukubwa wake ni mwanafunzi wangu, lakini kwenye hili hapana.
Nilitegemea hata hapa nitamkuta hayupo. Nasema kwa dhati. Kamishna Jenerali Andengenye nampenda sana, ni mchapakazi, lakini kwenye hili hapana. Nilitegemea hapa awe hayupo. Hatuwezi tukaendesha nchi kwa misingi ya ajabu namna hii. Yanayokwenda kununuliwa mle kwenye mkataba ni ya ovyo, mara drones, mara sijui ni nini, ni ya ajabu. Na ndio maana nasema nampongeza sana Jenerali, Meja Jenerali Kingu, ambaye alikuwa katibu mkuu wa Wizara ya Mambo ya Ndani.
Sasa nimeamua yafuatayo. Hao waliojaribu kuleta kwako mapendekezo, achana nao. Hawa watakuja kutuchezea. Watakwambia wanataka kununua 200,000, 100,000, 5,000, baadaye wataanza masharti na watadelay kwa wakulima wetu. Ile korosho hatutanunua kwa shilingi 3,000, tutanunua kwa shilingi 3,300. Wakalipwe wakulima. Kila kilo moja ambayo haijabanguliwa 3,300.
Nilitolea hili maagizo kwa waziri mkuu. Nina uhakika swala la kufanya fumigation halipo tena, unless tunafanya fumigation kwa ajili ya kuua labda viroboto vya mbu au bakteria na kadhalika. Lakini lazima tujiulize pia hizi fumigation ambazo zimekazaniwa sasa hivi, je, zikiwa na corona wamewekwa mle ndani na wakapuliziwa kwenye miji yetu ili watu wapate corona? Kwa sababu hata Dar es Salaam walikofanya fumigation ndio corona sasa hivi wagonjwa wa corona wameongezeka. Na ndio maana nimewaita ninyi wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama mfanye investigation hata katika hizo fumigation zilizokuwa zikifanywa, nani alitoa maagizo, lakini hata katika test kits, lakini hata hizo barakoa zetu zinazotoka nje ni lazima tujiridhishe kama ziko salama kwa raia wa Tanzania. Wapo wengine wanatoa mawazo ya kuifunga Dar es Salaam. Hili haliwezekani. Dar es Salaam ndio center pekee ambapo collection ya revenue inapatikana kwa nchi yetu. Nafikiri karibu percentage 80 hivi. Sasa unapofunga Dar es Salaam, maana yake Dar es Salaam wasipelekewe mchele. Ina maana Dar es Salaam wasipelekewe viazi vya kutoka Mbeya. Ina maana Dar es Salaam wasipate ndizi za kutoka Bukoba. Ina maana watu wa Dar es Salaam wasifanye biashara ya vitenge kupeleka vijijini. Ina maana watu wa Dar es Salaam, madereva wa Dar es Salaam wasibebe mafuta kuyapeleka mikoani. Na Dar es Salaam ndio bandari. Kwa hiyo tuendelee kuchukua hatua, lakini si kwa lock down Dar es Salaam, never.
Nendeni mkazingatie viapo vyenu. Mmeapa viapo vya maadili na viapo vingine mlivyofanya hapa, mkavizingatie. Mimi saa nyingine nasikitikaga sana unapowaona watu uliowaapisha na kuwateua na kuwaamini kwa niaba ya Watanzania, wanapoenda kule hawafanyi kadiri ya viapo walivyo navyo. Mtakumbuka hivi karibuni Arusha ilibidi nitengue uteuzi wa wote niliokuwa nimewateua kuanzia RC, mkurugenzi wa mji pamoja na DC. Ni kwa sababu katika kipindi karibu miaka miwili walikuwa wanagombana tu.
Kila mmoja ni bosi, kila mmoja anatengeneza mizengo ya mwenzake. Sikufurahishwa. Walifanya kazi zao, lakini waliniudhi wao kutokushirikiana na kufanya yale ambayo nimewaagiza.
Ubungo oye! Mimi nilichaguliwa na wananchi hawa wanyonge. Nilichaguliwa na wananchi wa kawaida. Nimetoa hela bilioni 50.95 kwa ajili ya wananchi hawa wadogo. Lakini mara nyingi, sina uhakika hapa, lakini mara nyingi vitu hivi vizuri vinavyotengenezwa, vinavyokamilika, wamachinga wanafukuzwa, watu wa kawaida wanafukuzwa. Na ndiyo maana nitaumia sana kama wananchi hawa wanyonge watakuwa wanafukuzwa, halafu mmeandika stendi ya Magufuli. Maana yake itakuwa inaonyesha Magufuli ndiye anawafukuza hawa wa machinga. Sitakubali. Kwa hiyo nikueleze Mheshimiwa Waziri, inawezekana umejichongea kwa kuliita stendi hii Magufuli. Nataka sasa yafanyike haya ambayo mimi Magufuli nataka yafanyike hapa.